Nizungumze tu neno moja kwa habari ya nguvu ya maombi. Mara nyingi kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiingia kila Januari na kila Januari karibu siku 30 tumekuwa ni watu ambao tumekuwa kwenye kuomba na kanisa lote Tanzania linaomba. Lakini nataka nikwambie tu, huwa mara nyingi watu wanaangalia kwa nini ninaomba? Kwa nini? Kwani kwenye kuomba kuna faida gani? Kwa nini mimi natakiwa kuwa mtu wa maombi? Kwa nini niwe ni mtu wa kuomba? Kwa nini naweza nikaacha kula, kunywa kwa ajili ya maombi? Nasema na utoa mwili wangu kwa ajili ya hiki na kile. Nilipokuwa nikiwaza tutazungumza nini, nikasema katika vitu ambavyo Mungu anaviheshimu ni kitu kinachoitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa unapoangalia kwamba mwanzilishi wetu Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maombi, na kama alikuwa ni mtu wa maombi, maanake kwenye maombi kulikuwa na siri kubwa. Nilipokuwa nikiangalia nimeona kama siri 8 hivi, nitakwambia baadaye kwamba kwa nini maombi, maombi yana nguvu gani, maombi yana uwezo gani. Kitu cha kwanza nilipokuwa nikiangalia, nilijifunza kwamba maombi hayana tofauti na baruti, kwa maana hata kama jiwe lingekuwa na uwezo mkubwa kwa kiasi gani, kama inapoingia baruti pale lazima itapasua. Inawezekana kwenye koo zetu kuna mawe makubwa, kuna miamba ya ukoo, kuna miamba ya familia. Tunapoita nguvu ya maombi, hata kama lingekuwa jiwe lina nguvu kwa kiasi gani, mimi naiona nguvu ya kupasua ule mwamba. Unapoitwa baba, bado unahitaji kuwa na nguvu ya maombi. Unapoitwa mama, bado unahitaji kuwa na nguvu ya maombi. Unapoitwa kijana, hata kama ni mdogo kwa kiasi gani, bado unahitaji nguvu ya maombi. Maanake kwa lugha nyingine, maombi ni kama samaki na maji, kwamba samaki unapomtoa kwenye maji hawezi kuishi nje. Maombi yanaweza yakaondoa kansa, maombi yanaweza yakaondoa HIV, maombi yanaweza yakaondoa sukari, maombi yanaweza yakasababisha mji uliokuwa umekataliwa ukakubalika. Maombi yanaweza yakakufanya wewe uliyekuwa umedharauliwa bado ukaheshimika. Hawawezi wakaona, kwa maana mtu anayeomba haonekani kama ni mtu wa thamani, kwa sababu hasikiki sana. Lakini kwenye maombi kuna nguvu, kwenye maombi kuna uwezo, kwenye maombi kuna mamlaka, kwenye maombi kuna nguvu ya kuhamisha milima. Hata kama hutaki kusema amina, kwenye maombi yatabadilisha ukoo wako, kwenye maombi yatabadilisha watoto wako, kwenye maombi yataibadili ndoa yako, kwenye maombi yatageuza mahali ambapo hapafai kuwepo watu wanakaa. Maombi yanakufanya hata kama ulikuwa na kiburi, yanakufanya kukushepu, yanakufanya kuwa mnyenyekevu. Ndio nguvu ya maombi inayohitaji kwenye kanisa letu. Ulikuwa na uwezo, yanakufanya unaishi maisha ambayo hauna uwezo, hauwezi kujivuna kwa kile ulicho nacho. Kwa maana unapokuwa mtu wa maombi unasema Bwana amenitendea haya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapotazama nguvu ya maombi, maombi ni njia pekee inayomfanya mtu kuamini kuwa hawezi kufanya mambo peke yake bila Mungu. Ni njia pekee kwamba kuna kitu ambacho siwezi kufanya bila Mungu. Kuna kitu namhitaji John, kuna kitu namhitaji Mama Sudai, kuna kitu namhitaji Mtaponi, kuna kitu namhitaji Chaula, kuna kitu namhitaji Mwaishakipa, lakini kuna kitu kingine hawa wote hawataweza. Ninamhitaji Mungu peke yake ili kunifanya kuweza kufanya yale ambayo nilikuwa siwezi, aniwezeshe. Na Na Mungu anapofanya hawezi kukusimanga, lakini mwanadamu anapofanya atakusimanga. Tazama jirani yako, mwambie uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Mwambie tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Tikisa tena, mwambie fanya mahusiano yako mazuri na Mungu. Mwambie usifanye mahusiano na mwanadamu. Mwambie msikilize Mungu kwanza. Anachosema fanya, anachokwambia fanya, hata kama anakutuma nenda, kuna kitu utakutana nacho. Maana Mungu hampotezi mwanadamu, ila mwanadamu pia anaweza kumpoteza Mungu. Tunazungumza kuomba, hatuzungumzi kwenda kuombewa, tunazungumza kuomba kwamba kila mtu awe mwombaji, na unapokuwa mwombaji kuna maisha mengine yatakuwa nyumbani kwako salama. Mungu atakupa taarifa kabla hata wewe haujakutana na Masawe. Ndio maana kuomba lazima, na watu wengi hawataki kuomba. Haleluya! Lakini leo nahimiza kanisa kwamba lazima uwe mwombaji. Kuna kipindi utamtegemea Mama Sudai, utapiga simu, yule binti atakwambia tafadhali, simu naipiga haipokelewi, alafu na una hasira. Unajua sio swali litakalo kutoka nani kakwambia unijibu? Lakini wewe kwa sababu ukiwa mwombaji kuna vitu utakuwa umemaliza mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri ukajua jambo la kwanza, maombi ni nguvu ya kukuwezesha kuyashinda yale yaliyokuwa yamekushinda. Maombi ni nguvu. Tena kuna mambo ambayo yalikuwa yamemshinda, akiingia kwenye maombi ndipo anapoona nguvu ya Mungu ya kumvusha. Yamkini unaweza kukuta ukanielewa kwa neno hili ya kwamba kama Daudi alikuwa anaelekea safari yake, alafu anakuta kizingiti mbele, alafu yeye hamuoni Mungu, lakini anapokuwa ameomba Mungu anamshika hivi, anamuinua kwa sehemu, anamvusha, anaenda naye, anakuja kukuta amevuka alichokuwa nacho, anakuta la pili, anambeba tena, anaenda naye, anamvusha. Yaani ni maana alikuwa apata ajali, Mungu anamvusha. Alikuwa afeeye, Mungu anamvusha. Alikuwa apate TB, Mungu anamvusha. Alikuwa na sukari, Mungu anamvusha. Matokeo yake anakuta mwaka umeisha, yeye ni mshindi, atajikuta nimeshinda, lakini ameshinda kwa nguvu ya Mungu. Yeye anasonga mbele. Hayo ndio tunayozungumza, ni maombi tunayohitaji kwenye kazi yako, ni maombi tunayohitaji kwenye biashara yako, ni maombi tunayohitaji kwa watoto wako, ni maombi tunayohitaji kwenye ndoa yako. Yohana 14, tutasoma mstari kama msingi wetu, 13 mpaka 14. Changamka basi.
Yohana 14 mstari wa 13 Na 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Na 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu.
Ili Baba atukuzwe ndani yangu.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Hajasema tuombe tu mambo madogo. Mtu anapokuambia omba lolote, maana yake ni mtu ambaye chochote atakachokiomba anaweza akakupa. Yaani kwa taarifa yako, siwezi kumwambia God na Luka niombeni chochote nitawapa, wakati nyumba yenyewe ndio nayo ni moja. Na wapaje sasa? Na naangalia atakayekuja kunitunza vema ndiye nitampa. Lakini Mungu anapokuambia omba lolote, ina maana ana zaidi ya hicho kimoja, ana vingi, maana yake ana vitu ambavyo hana hata mtu wa kumpa. Ndio maana anasema ombeni lolote. Ukiomba gari utapata, ukiomba nyumba utapata, ukiomba shamba utapata, ukiomba hiki na kile utapata. Unapopata, Mungu anaangalia kwanza, unaomba nia ya ndani ni nini? Nia ya ndani.
Ya kupata gari ni ili nikimwona Ngaponi juzi alininyima lift, alafu nikimkuta nifunge vioo. Nia ya ndani ya ile gari ni nini? Ili nimpite Mama Saila, kwa sababu kupata kupewa kitu kunaangaliwa na ile nia ya ndani. Sio kwamba Mungu hataki kutupa, kuliko akupoteze, bora kuacha hapo hapo kwenye udugu. Amen. Kwa sababu Mungu hataki kupoteza, anachoangalia nia ya ndani, na nia ya ndani haisemi uongo. Nia ya ndani ni nia ya ndani tu, kwamba unaomba ili iweje, kwamba Mungu sisi tuliookoka, Mungu ametupa nafasi ya uchaguzi wa kwanza, kwamba katika watu wanaotakiwa wawe bora, wale ambao ni the best ni sisi. Lakini hatuna maamuzi ya kuchagua. Tazama jirani yako, maombi. Point nyingine, maombi yanaenda na nguvu ya maamuzi. Point nyingine pale tumeambiwa ombeni lolote. Kwani amesema tuombe tu mambo madogo? Yaani tu nataka tutatumia dakika 15 tutaomba chochote. Na mimi nakupa garanti ya miezi mitatu kama Mungu hatatimiza kwenye kanisa hili. Inawezekana wewe. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu ana kila kitu. Sisi matokeo yake tumewaachia wapagani. Neno lingine, kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 7.
Yohana 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote. Mstari wa ngapi huo?
7.
Huo ni wa pili, unathibitisha lile neno kwamba ombeni lolote. Yaani kwanza maneno ya Mungu yanatakiwa yakae kwa mzee Gayo. Anapotembea hatakiwi aone kitu kingine chochote, analiona neno la Mungu la kubadilisha maisha yake. Hatakiwi kuliona hofu, hatakiwi aione mashaka, hatakiwi amtegemee mwanadamu awaye yote. Anapotembea analiona neno la ukombozi kwenye maisha yake, analiona neno la uzima kwenye maisha yake, analiona neno la kuiondoa kensa kwenye maisha yake, analiona neno la kuondoa sukari kwenye maisha yake. Hata kama ni ya ukoo, neno la Mungu haliogopi ukoo. Hata kama ni ya familia, neno la Mungu haliogopi familia. Neno hata kama ni mizimu, neno la Mungu haliogopi mizimu. Likiitwa litaitika, likiitika litaponda ponda, likiponda ponda, hata kama ulikuwa chini kwenye mavumbi, utainuka, utatembea kama simba. Wewe sivyo ulivyo. Kwa hiyo akikaa kwenye neno aombe lolote. Maana neno la Mungu linasema atendaye dhambi yeye ni wa Ibilisi, ili ulijue, si ndivyo? Uasherati usitaje kwenu kamwe, hilo ulijue, si ndivyo? Walio wangu walijua mimi, hilo ulijue kamwe, si ndivyo? Si ndivyo? Si ndivyo? Unaelewa vizuri? Alafu hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba wala tasa wala mgumba, hilo ulijue. Sasa unapolijua unatembea, alafu hakutakuwepo na muhitaji. Kwa hiyo unapotembea umebeba lile neno. Inapotokea uhitaji unasema Mungu sikuelewi. Inapotokea mwenye kuharibu mimba unasema Mungu sikuelewi. Inapotokea aliyetasa unasema Mungu sikuelewi.
Unapotokea kwamba sijui nywele zako ni za kipilipili, unasema Mungu sikuelewi. Na mimi Mungu sio wa wigi tu mpaka naliacha kwenye daladala, sikuelewi. Yaani unakataa yale mambo ambayo yako kinyume, unatamka mambo ambayo ndio yako kwenye mpango wa nini? Wa Mungu. Wanapokuambia kabisa umri umeenda, hautaolewa, unasema Mungu sikuelewi. Mimi si wa kwanza, alikuwepo Sara, alikuwepo na Ana, najua kuna kitu kinatokea. Hatutishwi na umri. Nguvu ya Mungu ikiwepo, watu wanakuwa vijana. Kama tai anaweza akawa kijana, wewe si zaidi. Mwambie jirani yako, ondoa kwanza mashaka. Tikisa tena, mwambie ondoa mashaka. Tikisa hivi, mwambie ondoa mashaka. Mwambie ondoa mashaka. Mwambie dawa ni maombi. Mwambie na sio maombi ya kuazima. Mwambie ni maombi yako binafsi. Iwe asubuhi unapiga goti, iwe mchana unapiga goti, iwe saa 8 magoti. Alafu utaona Mungu akikwambia mwanangu, nitafanya zaidi ya hilo unalotaka.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yeah. Unapokuwa mwombaji, wewe mwenyewe kwanza unajihesabu ni mali ya Mungu. Hauwezi ukawa mwombaji usiyejua wewe ni nani. Kwamba cha kwanza Mama Sudai anachotakiwa kutambua, yeye ni mali ya Mungu, alivyo navyo ni mali ya Mungu, wito wake ni mali ya Mungu, fedha aliyonayo ni mali ya Mungu, nyumba aliyonayo ni mali ya Mungu, hata nguo alizo nazo ni mali ya Mungu. Tunatakiwa kutambua kwamba Mungu ni kama chemchemi ya kutoa mambo mazuri, ni kama chemchemi. Unapokuwa karibu na Mungu, anakunong'oneza, anakupigania, anakushindia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu ni kama chemchemi, kile unachokihitaji ukiingia kwa Mungu utatoka nacho. Si dhambi kuombewa, lakini ndani mwako na wewe uwe na chembe chembe za maombi kidogo, ili unapofika nyumbani baada ya kutoka kanisani unarindima mwenyewe, kwa sababu sisi tutakusaidia, lakini nyumbani kumbuka hatupo. Kwani tunakujaga nyumbani kuomba sisi? Hapa ndipo shughuli ilipo, tunawafukuza wanawahi nyumbani. Ukifika unao. Kwa hiyo unapokuwa mwombaji, kwanza inakusaidia pia kupambana na mazingira ya kule nyumbani. Madhabahu hii tunakusanyika kama Biblia inavyosema, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi, kwamba madhabahu hii ndio madhabahu yetu, Mungu wetu tunakutana naye hapa. Lakini unapokuwa nyumbani, lazima pawepo na madhabahu yako ndogo, ambapo ndipo unapotakiwa kukutana na Mungu wako. Haijalishi una chumba kimoja, haijalishi una self confused kwamba ukinyosha hivi kiti, hivi maji, hivi ndoo, sijui hivi, shauri yake, lakini lazima uwe mwombaji pale nyumbani kwako. Usifanye makosa kulala bila maombi. Wewe mtu unakuta tu mtu anaanza maombi, wewe fulani nishushie neti huko, mbwa anang'ata. Anaanza, Baba wewe ni mwema, upo, wewe ni mwema Baba, angalia wanavyonitesa. Sasa hapa kuna maombi kweli? Mwambie jirani yako, hebu tembea kwa watu watatu, wanne, watano, waambie vunja hiyo roho, hayo sio maombi. Mwambie vunja hiyo roho, hayo sio maombi. Mwambie hata kama umeweka, mwambie una sababu ya neti, yeye anayekulinda ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Yeye anayeweza kukupigania anaweza kufanya mambo makubwa. Pointi ya tatu, tunatakiwa kutambua Mungu ana kila kitu.
Hitaji kwenye ghala lake, kwenye ghala la Mungu kila kitu kipo. Mume mzuri yupo, mke mzuri yupo, biashara nzuri zipo, nyumba nzuri zipo. Wewe tu kutamka. Huwa Mungu kule mbinguni anatufananisha na mitoto mijinga. Yaani ima hapo alipokaa, akija mwanaye akamwambia, baba, nahitaji hela ya daftari. Asante umenipa. Akaondoka, akakupia daftari hapo. Lakini kuna wengine, ninyi wote sina watoto, kengine kakija katang'ang'ana. Hujawahi kukutana na hela na Luka wakati anataka hela kwanza. Yes pastor. Hallelujah. Na hiyo ni pastor mzuri sana. Umeelewa? Yaani anakupiga kwanza vijembe mpaka kuja kushtuka unaibiwa, ulishatoa hela. Sasa sisi tunashindwa wapi? Mpaka mama yake ashajua kabisa. Akianza kunisifia mama yake anamwambia hapo anahitaji hela, hana jambo lolote. Lakini na anakuwa wa kwanza kupata ile hela. Kwa sababu ameanza sasa. Sisi tunaanza, Mungu wewe ni mzuri, nahitaji Mungu, unajua sina gari hapa. Hivi Mungu unajua ninahitaji nyumba. Hivi unajua Mungu sina kiwanja. Hivi Mungu hadi niliyopata ulikuwa wapi? Hivi Mungu huoni natembea na miguu? Mungu akusikilize vipi sasa? Maombi yetu hayana formula. Hayana. Yaani unaongea kama kilikuwa. Wakati Mungu anakusikiliza tu. Alafu akiona unaona ujinga huo. Baba anasema hapa hapa pa kukaa hapa. Anaweka na kitu. Wewe ni mwema. Nakuelewa. Wewe ni mzuri. Nakuelewa. Unafanya mambo yasiyowezekana. Nakuelewa. Kwangu umetenda mengi Mungu. Hata hapa nilipofika ni wewe, ni Ebeneza. Anasema ehe. Lakini Mungu, mwanangu yule anahitaji kazi, analibeba vitu. Huyo anapiga kelele bado, anaambia kwa mwingine. Ndivyo na Mungu alivyo. Mungu anahitaji maombi ya utaratibu. Wewe mtu tu apiga Mungu anahitaji utaratibu, anafanya kazi kwa oda. Ndio hapo nashangaa, anatuma malaika, nashangaa jamaa anasukuma na mkokoteni, mama nani, hata gari ikija inampita. Kwa sababu amewekewa nini? Ana jamaa ananielewa. Muulize jirani yako, wewe uko kwa Ima au uko kwa Mama Saila? Pointi nyingine tumesema pale juu, unatakiwa kutambua Mungu anafanya kitu chochote kwa wakati nini? Tunatakiwa kutambua namba 4, Mungu anafanya kitu chochote kwa wakati wowote. Yaani kwa taarifa yako, wakati ambao wewe utarajii ndio Mungu anafanya. Wakati ambapo ushakata tamaa ndio Mungu anafanya. Haleluya. Hujawahi kufika mahali alafu unaona milango yote imekwama, ada hakuna, alafu unashangaa Mungu anainua tu, shangaa mtoto anaenda shule. Wakati mwingine unakuwa umekata tamaa, hauoni utakula nini jioni, shangaa Mungu anainua mtu, siku zinaenda. Ndio Mungu anaitwaga Mungu. Mungu anajitegemeaga. Mungu hahitaji msaada. Mungu hahitaji mjomba. Mungu hahitaji shangazi. Yeye anaweza mambo yote. Ndio maana sehemu nyingine anasema naweza mambo yote katika yeye nini? Nguvu. Kitu cha tano, tunatakiwa kutambua kuwa Mungu hawai wala hachelewi. Hapa kwenye wakati Nehemia anataka kujenga ule ukuta, Nehemia alimuita Mungu, alafu Mungu akasema naye. Alafu baada ya Mungu kumkubalia, Biblia inasema Nehemia akaenda kwa mfalme. Yaani ilikuwa yani akaenda kwa mfalme akijua atake asitake atanipa kibali cha kujenga ule ukuta. Na alipokuwa anajenga ukuta, kuna vitu ambavyo watu wengi hawajui. Alipokuwa anajenga ukuta, alipopewa nani kwa mfalme, akarudi akamwambia bado kule kule mji wetu ulikobomolewa kuna watu wanakaa wenye kijiji kile, wenye mji.
Tunataka unipe kibali. Sisi tunakaa tunamwita Mungu hapa, anatupa kibali mjini. Hatuhitaji, hatujawahi kumwomba Mungu kibali cha kusambaratisha madhabahu ya kule tulikozaliwa ambayo ndiyo imekamata sehemu za maisha yetu. Biblia inasema akampa kibali. Alipompa kibali ndipo wakaanza kujenga ukuta ule wa Yerusalemu. Walipokuwa wakijenga, Biblia inasema akaja mtu mmoja akina Tobia, wakasema ukuta unaojenga hata mbweha wakipanda ukuta huu utaanguka. Maombi yanaonekana ni kitu dhaifu unapoanza, lakini yakianza kupata moto yana nguvu kuliko bunduki, yana nguvu kuliko atomic bomb, yana nguvu kuliko baruti. Wakati wanaongea, wewe unatakiwa uangalie, maadamu nina neno la Bwana, acha waongee huku nyuma, naliangalia neno la Bwana ambalo ninawatake wasitake, nina neno la Bwana. Hawataki hawakubali, nina neno la Bwana. Kuvuka nitavuka, kushinda nitashinda, kupiga nitapiga. Haleluya! Mwambie jirani yako, tazama tena, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, una neno la Bwana. Mwambie tena, una neno la Bwana. Joash, yule jamaa alitaka kukuzuia kutaka, tukasema hamishwe. Jumatatu ulimkuta alihama. Sasa hivi kutusumbua, aje atakayetusikiliza na sisi. Tumechoka na sisi kuteseka. Yaani unakaa hapo tu kwenye kiti, unalipwa mshahara na kodi yetu, halafu ndani kutuhudumia. Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani ambao unazuia watu wa Mungu kufanikiwa kwenye mambo yao? Akaomba kibali, ndipo akashinda. Alijenga hakujenga? Alijenga. Wanashtukiza ukuta umeisha. Wanasema mbweha akipanda utaanguka, unajengwa. Nehemia hazungumzi, yeye anasema hawakutukana sisi, wamemtukana Mungu wetu. Nampenda sana yule jamaa. Wanapozungumza hata waliokuwa wanatuzunguka wanasema halitajengwa kanisa, hawakutukana sisi, wanamtukana Mungu wetu, wataona likijengwa. Waliokuwa wanasema hutaolewa, wakati wako umewadia. 2021 ni mwaka wako. Waliokuwa wanasema utapata watoto, 2021 ni mwaka wako. Waliokuwa wanasema utafanya kazi ufanikiwe, 2021 ni mwaka wako. Wamekuzuia hawataweza tena, wamekuzuia hawatatuweza tena, kwa maana neema ya Bwana iko pamoja nasi. Pointi nyingine ya sita, tunatakiwa kutambua Mungu ana mamlaka yote katika kitu chochote. Ana mamlaka yote. Yaani vyovyote unavyohitaji viko chini yake. Kitu cha mwisho, Mungu tunatakiwa kujua sisi binafsi na uwezo wa kupata yale majibu ya maombi yetu pasipo kukawia. Tunapotazama kitabu kile cha Daniel mlango wa 3:23 na 25, Biblia inasema ndipo Daniel, Meshaki na Abednego walipokuwa wamekaa wakafungwa pamoja watatu, alafu wakatumbukizwa katika tanuru la nini? La moto. Kinachonitia moyo ni kwamba walifikiri wamemshusha Daniel, Meshaki na Abednego, kumbe pamoja na Yesu yuko katikati yao. Sikia nikueleze, unapokuwa pale Kariakoo, acha wakuroge, Yesu yuko pamoja nawe. Unapokuwa pale Mnyantila, Yesu yuko pamoja nawe. Na usiogope, wanakuona wewe, hawakuoni tena, wanaona Yesu amembeba mgongoni. Kila unakokwenda unatembea naye. Wakabla hawajakupata wanaanza kumkuta Yesu. Ndio maana wanasema wewe ni mchawi. Ondoa hofu, Bwana amekupa Nyamtila. Ondoa hofu, Bwana Ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa mafanikio. Walisema hautavuka, utavuka. Watoto wako watarejeshwa na Bwana, watoto wako watarejeshwa na Bwana, wamume wako atarejeshwa na Bwana, kazi yako itarejeshwa na Bwana, chochote ulichopoteza kitarejeshwa na Bwana. Piga kelele ndio. Haijalishi umeanza na mtaji mdogo kwa kiasi gani, mwaka huu, nasema mwaka huu, piga kelele, mwaka huu hautakuwa kama ulivyo, utakuwa mara 8 ya mtaji ulionao, kwa maana Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukushangaza. Hata uzao wako uliokuwa haujulikani, Bwana kama alivyowakusanya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, wanao watavuka by fire, by force. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Mwambie jirani yako, watoto wangu kuanzia leo watalindwa na Bwana. Tazama, mwambie sitapata pressure tena. Tikise, mwambie sitapata pressure tena. Mwambie sitapata pressure tena. Mwambie kwa maombi yangu watarejeshwa na Bwana. Kwa maombi yangu watalindwa na Bwana. Kwa maombi yangu watainuka na Bwana. Kwa maombi yangu watamsifu Bwana. Kwa maombi yangu watamwimbia Bwana. Kwa maombi yangu hawatapata magonjwa ya kurithi wala ya ukoo. Ile roho ya ukoo haitawapata, maana watalindwa na